Pendeza zaidi awamu ya pili ya awamu ya sita wote tuwepo huku. Sasa hawa ambao wameshalipwa na kazi wanafika 90%, nadhani hizi 10% mwapushpush kidogo ili angalau tutakapoingia awamu ya pili ya awamu ya sita, na ikipendeza zaidi wakati Mheshimiwa Rais atakapokuja kufungua rasmi mji huu mkuu wa serikali, basi wote wameshahamia huku, kwa sababu ninazo taarifa wote wameshalipwa ma contractors. Sasa haiwezekani wengine kule wamemaliza wameshahamia, alafu nyinyi wengine wamepata hela lakini hawajamaliza, si ndio? Tujitahidi kufuatilia na kuratibu. Inapendeza zaidi kama wote tukiwa hapa, maana nia ya rais anataka watu wote na idara zote za serikali ziwe hapa, sio wengine sijui Mtumba, wengine sijui chuo kikuu hapa. Sasa sisi ndio waratibu wa ujenzi. Jengo letu lazima lionyeshe mfano, lishe haraka, si ndio?
Ndiyo mheshimiwa.
Wewe si ndio msimamizi?
Ndiyo mheshimiwa waziri.
Jengo letu liishe la kwanza. Tulitakiwa sisi tumalize mapema, tuhamie mapema hapa ili tufanye kazi za uratibu wa mji mkuu tukiwa hapa. Hatuwezi kufanya uratibu tukiwa mjini. Sasa kwa sababu mpaka huo mwezi wa 10 nitakuwepo Mungu akipenda, lazima tuhakikishe hili jengo limeisha, si ndio?
Ndiyo mheshimiwa waziri.
Limeisha kabisa, na ikiwezekana kabla ya awamu ya pili ya awamu ya sita baada ya uchaguzi mwe mmeshahamia hapa. Kazi zote tunafanyia za ofisi ya waziri mkuu, bunge, sera, bunge na uratibu hapa.
Sawa sawa.
Tumeelewana eh?
Ndiyo mheshimiwa.
Na nitakuja tena.
Sawa mheshimiwa.
Tuko kwenye yena yena huko, lakini muda wa kuja ninao. Nitakuja tena ili tuhakikishe kwamba sisi jengo letu na sisi tunakuwemo kama wenzetu wa maliasili walivyokushahamia na wizara nyingine.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Katibu mkuu.
Sawa mheshimiwa, tumepokea na
Twende kwa kasi. Wale watu wa SUMA hawapo hapa?